Wanadamu wamekudanganya. Mungu sio mtu aseme uongo, wala si mwanadamu, wala sio mwanadamu ajute. Iwapo yeye ametenda ama anatenda, hawezi kujutia kile anachotenda. Wanadamu kazi yao ni kuwadanganya watu. Wanadamu kazi yao kuwaumiza watu. Wanadamu kazi yao ni kuwatesa watu. Wanadamu kazi yao ni kuwasulubisha watu. Mwanadamu hana huruma, anamsulubisha mtu. Kama uelewi, kama mwanadamu hana huruma, muulize Farao alipokuwa anawatesa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa wanatumikishwa usiku na mchana kwa kazi ya matofali na mashamba ya kujenga na kadhalika. Watu wa giza wanawatesa watu, wanadamu wanawatesa watu, wanaenda kuwawekea vitu tumboni. Kama wanapata ujauzito ni wa muda, kisha anaweza kujifungua chura, nyoka na kadhalika. Unalima shamba, anakutumikisha kwenye mashamba, anakutesa kwenye mashamba, unalima usiku na mchana, unamaliza na pesa zako kwa ajili ya shamba, kuzipeleka shamba, unaacha kufanya mambo mengineo, pesa zako zote zinaenda shamba. Mikono ya giza inakuja kuvuna. Inakuja kufanyaje? Inakuja kufanyaje? Inakuja kufanyaje? Mikono ya giza inakuja kuvuna, kuweka vitu vinatembea kwenye tumbo. Mmoja akaniambia anasikia kama mfupa huko hapo unapanda unakuja mpaka kwenye koo. Ikifika kwenye koo anasikia kama makucha makucha hivi. Mikono ya nani? Mikono ya nani? Mikono ya nani? Hivyo ni vifungo. Ni nini? Hilo ni gereza la giza. Giza kazi yao kuwawekea gereza kazi yao ni kuwatesa watu. Mungu kazi yake, mkono wake uliye na nguvu, kuwaopoa, kuwaokoa, kuwatoa wale walio vifungoni, kuwatangazia mateka uhuru na watu waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Haleluya, haleluya. Haijalishi ni mateso ya namna gani, haijalishi ni vifungo vya namna gani, lakini mkono wa Mungu wenye nguvu, mkono wa Mungu unawaponya watu, mkono wa Mungu unawatoa watu gerezani, mkono wa Mungu unawatoa watu walio kwenye mateso, kuwatangazia uhuru wale watu waliofungwa. Hapo ulipo mahali, haijalishi biashara yako imefungwa, kazi yako imefungwa, uzao wako umefungwa, ndoa yako imefungwa, haijalishi unanitazama kwenye mitandao, nataka nikwambie na wewe unanitazama kwenye mitandao, chochote kilichofungwa siku ya leo kitaenda kufunguliwa. Si wakati wa kufungwa, ni siku wa kufunguliwa leo.
Yes.
Wewe unanitazama kwenye mitandao, hapo hapo ulipo, haijalishi upo kwenye gari, haijalishi kama abiria kwenye gari, haijalishi dereva kwenye gari, haijalishi upo kwenye pikipiki, haijalishi upo kwenye biashara yako, haijalishi upo kijiweni, haijalishi upo nyumbani.
Amen. Yes.
Nataka nikwambie mahali popote ulipotekwa, mahali popote uchumi wako umetekwa, mahali popote biashara yako imetekwa, mahali popote kazi yako imetekwa, biashara yako imetekwa, uchumi wako umetekwa, kazi ya mikono yako zimetekwa, elimu yako imetekwa.
Amen.
Nataka nikwambie siku ya leo, pigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amen.
Pokea kufunguliwa leo.
Napokea kufunguliwa leo.
Magonjwa hayatakuwepo tena, mateso hayatakuwepo tena, vifungo havitakuwepo tena.
Magonjwa hayatakuwepo tena. Mateso hayatakuwepo tena. Vifungo havitakuwepo tena.
Kila gereza, kila gereza, kila gereza.
Kila gereza, kila gereza, kila gereza.
Simama kwa miguu yako, simama, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako.
Jina la Yesu.
Umeinuliwa, Mungu Baba umeinuliwa, sana umeinuliwa, Mungu Baba umeinuliwa, sana
Jina la Yesu.
umeinuliwa, Mungu Baba umeinuliwa, sana umeinuliwa.
Hapo hapo ulipo. Hapo hapo ulipo. Toka!
Umeinuliwa, Jehova Shammah umeinuliwa, sana
Jina la Yesu. Out! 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 Toka nje. Sasa sema Bwana Yesu. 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 Ninakushukuru. Sema nakushukuru. Sema nakushukuru. Sema nakushukuru. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa kuniponya.
Uniponya, uniponya.
Umeniponya siku ya leo.
Siku ya leo unifungua kila kifungo ndani Yesu kwa kuniponya.
Umenifungua kila vifungo ndani yangu kwa kuniponya. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Mwachie apige makofi. Piga makofi, piga makofi. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakushukuru kwa uponyaji.
Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa uponyaji wako. Nimeachia.
Nimeachia, nimeachia, niko mzima.
Nimeachia. Niko mzima. Nakushukuru Yesu kwa uponyaji wako.
Nakushukuru Yesu kwa uponya wako.
Inua mikono yako, mpigie Bwana Yesu makofi. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu kuniponya.
Sema asante Yesu kwa kuniponya. Nasema asante. Binti hapa. Unaitwa nani? Zaituni. Zaituni nani?
Anton,
Zaituni ya mtu. Mume wako anaitwa nani? Nani?
Naitwa Noli,
Haruni. Zaituni. Unaitwa nani?
Esther, Esther,
Nani? Esther nani?
Joseph,
Esther Joseph.
ndio,
Esther Joseph.
ndio.
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu,
Umenihurumia leo. Niko huru.
niko huru, niko huru, niko huru.
Niko huru. Niko huru. Sitateswa tena. Pigie makofi Bwana Yesu. Piga makofi. Piga makofi, sema asante Yesu. Piga makofi, sema asante Yesu.
Asante, asante Yesu, asante Yesu, asante
Sema asante Yesu. Sema asante Yesu nyingi nyingi. Sema nyingi nyingi. Hata Kimang'ati sema tu. Sema vile unavyoweza, hata Kimang'ati sema asante Yesu. Kiswahili sema, Kiingereza sema, Kifaransa sema.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante.
Sema nimeachia. Sema nimeachia kama unatupa kichwa. Sema nimeachia. Kila mateso, kila vifungo, kila minyororo. Kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Hiyo minyororo, hiyo minyororo, hiyo vifungo, hayo mateso. Wewe unanitazama kwa njia ya mtandao, kila mateso hapo ulipo, kwenye gari lako, nyumbani kwako, kwenye chombo cha usafiri, kwa jina la Yesu, kila minyororo, kila minyororo, kila minyororo kwenye biashara yako, kazini kwako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwenye uchumi wako, kwenye uzao wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, HIV, HIV, hiyo minyororo kwa jina la Yesu, hivyo vidonda vya tumbo, hiyo presha, kwa jina